Naam, hii ni Ayo TV, naitwa Vido, na kama unavyofahamu nchi nzima sasa hivi imetazamia macho yake kule Arusha kwenye ile Royal Tour ambayo inatarajia kuzinduliwa hivi karibuni na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ukiachana na hilo, niko na Nancy ambaye ni mke ama Mrs. Roma Mkatoliki. Yeye naye anayo Nancy Tour. Kama unafuatilia kwenye ukurasa wake wa Instagram unakuwa umeiona sana akiposti. Sasa ameamua pia kuhusishanisha hilo pamoja na hiyo Royal Tour. Siku ya leo ameita waandishi wa habari na ana jambo lake. Mambo uko fresh?
Safi, niko poa.
Hebu tuambie about Nancy Tour.
Nancy Tour ni kampuni ya kitalii. Kikubwa ni kutangaza na kuhamasisha utalii wa ndani, pia kutoa elimu kuhusiana na utalii kwa wananchi wa Tanzania, kwa sababu ni kweli elimu ya utalii ipo na watu wengi wanaielezea, kampuni ni nyingi, lakini bado haijafika kwa watu wengi. Yaani kuna watu ambao leo ukiwauliza kuhusiana na utalii, wanaamini utalii ni kwa ajili ya wageni. Kumbe ni vitu ambavyo vipo na sisi tunatakiwa Tanzania wenyewe tuanze kuvifahamu kabla wageni kuja kufahamu. Kwa hiyo kikubwa ni kuhamasisha utalii wetu wa ndani. Yes.
Sawa, na iko imesajiliwa kila kitu na ina ofisi na imeanza kufanya kazi lini?
Nancy Tours tayari tumefanya usajili wa awali, yote imekamilika. Ofisi ipo na ndio maana nili skip swali nikasema nitakuja ku launch rasmi Nancy Tours ambayo nitawakaribisha ofisini, nitakaribisha hiyo, nitaeleza zaidi kuhusiana na kampuni yetu na kila ambacho hatua yote tunafanya na jinsi gani ambavyo tunaenda kutangaza utalii kwa namna tofauti. Unajua utofauti ndio kikubwa katika biashara yoyote. Hii ni biashara pia. Kwa hiyo tunaendaje kuwafikia Watanzania? Tutakuja kueleza namna gani ambavyo tumechagua kuelezea au kuhamasisha utalii wetu.
Okay, na ishaanza kazi na inadili haswa na watu wa nje au hapa hapa ndani?
Au sasa hivi tunadili tuna watu wa ndani. Na kazi tumefanya, tushaenda halmashauri ya Rungwe. Kule tulipokelewa na afisa wa halmashauri pale, mkuu wa wilaya wa kule ni Tukuyu hiyo. Na vingi sana.
Ambapo kuna vivutio gani
Kule kuna Ziwa Nyasa, kuna Mlima Rungwe, kuna waterfall Kaporongwe. Yaani kuna vitu vingi, afu ni sehemu ambayo Watanzania wengi naamini hawafahamu. Katika sehemu ambayo ina vivutio vingi ni Rungwe, zaidi ya vivutio 20 na kitu. Alafu kila sehemu ina utofauti. Ni sehemu nzuri ambayo kila Mtanzania anataka kufika, na hasa wasanii, kwa sababu kule kuna locations za kushoot ni nyingi sana. Yes.
Safi. Na ni kuna gharama of course, si ndio? Ambapo inategemea na trip, si ndio?
Yes.
Kwa Mtanzania ambaye anatamani kushiriki anafanyaje? Anatamani naye kuona vivutio ama mnakuwa yani let's say mna project maalum. Mimi nataka niende nisije kufika mfano Magoroto au let's say sije kufika Kilimanjaro na kucheki, ama nyinyi huwa mnaandaa trip kwanza alafu ndo mnatangaza kwa watu wanaotaka kwenda?
Sawa. Tunafanya zote. Wewe ukitaka kutucheck, unahitaji kwenda sehemu fulani, unatupigia simu tunakupeleka individual. Lakini pia tunaandaga trip kila baada ya miezi mitatu. Sasa hivi tumeandaa trip ya karibu ya hapo Vikindu tarehe 8 mwezi wa 5. Lakini baada ya Vikindu kuna project nyingine inakuja, tutawatangazia. Lakini kama kuna group ya watu au mtu individual anataka kupelekwa sehemu fulani, anatucheck, tunawapa gharama na tunawapeleka.
Nice. Ni msukumo wa baba mwenye nyumba, mume wako Roma Mkatoliki yuko nje hivi, unajua bana ukifanya hii bana unajua huko watu watatamani sana kuja Bongo.
Hapana. Ni mimi mwenyewe na timu yangu. Yaani timu yangu ni marafiki zangu. Tulikaa chini, tukawaza, tukafikiria, tukaona ni kitu ambacho kinafana, tunapenda kwa sababu tunazunguka sana mimi na marafiki zangu. Leo tuko hapa, kesho tuko hapa, kesho tuko pale. Tukaona jamani, kwa nini tusifanye hichi kitu kuwaleta na watu wengine? Maya.
Na vipi yeye? Kwa sababu kule kuna watu wengi kule, unajua kuwaleta Bongo, hamjaanza kuongea mipango kumchukua mtu yote kumtupisha huko ataenda akatembea tangaza na kampuni.
Namshukuru Mungu, nina mume rafiki, mshikaji, ananisupport kila ninachokifanya kiukweli. Jana tu tulitoka kuongea naye as a team, tumemuunganisha, akawa anatupa baadhi ya advice hivyo. Kwa hiyo ni mtu ambaye tayari ana plan, ana malengo.
ya kuweza kutusaidia kwa upande wake kwa kule kuleta baadhi ya watu, marafiki, jamaa hivyo ambao yuko nao.
Atakuja nao tu, wata connection, atafanya connection.
Yote yote inawezekana, tusubiri tuone.
Kwani anarudi lini?
Naomba niulize hilo swali siku nyingine, nitayajibu yote.
Hujui?
Nitakujibu tu siku ambayo nitaandaa place yangu binafsi. Yes.
Kuna watu wanasema anabeba maboksi, wengine yuko anaosha vyombo, yaani kila mtu anatoa lake, anasema afanya kazi za ndani kule Marekani.
Nitajibu yote, ila kikubwa ni upatikanaji wa pesa, hata kama anafanya nini, lakini yote nitakujibu, usijali.
Hujali, hata ukisikia mume wako anasema anafanya nini?
Sijali hata.
Mradi anatuma dola.
Kwanza nazidi kumpenda.
Hongera bwana.
Asante.
Nice, confidence ya nguvu. Kuna kipindi hapa ile video ilivuja kama mlimkamata ule mtu ule. Vile ilishaje ile?
Vido, naomba ya maswali yako niulize muda mwingine.
Lakini mambo yanaenda poa kabisa.
Mambo yameenda poa. Pamoja na ikaika zote ambazo zinaendelea, mimi na mume wangu tuko safi, tunaendelea vizuri. Hilo ndio kubwa la kumshukuru Mwenyezi Mungu.
Najua huwezi kusema hapa, lakini mambo ya kuchepuka chepuka hamna kabisa.
Hapana. Kwani
Unamwamini kwa muda loka kule anaweza akafanya jambo lolote.
mimi naamini mume wangu ananipenda na ananisubiria.
Video labda achafua hali ya hewa.
Hebu naomba tuache hayo. Tutaongea siku nyingine. Asante.
Mwambie neno moja.
Nani? Nakupenda sana.
Na hichi ambacho kimeunganishwa hapa kwa kumalizia kina kwa mtu ambaye hajaelewa labda mueleweshe kinahusiana vipi na Nance Tour.
Bmax ni watu ambao baada ya kusikia tangazo letu, huyu mkaka wa vioni ambavyo mmemuona alitoa namba zetu kwa watu wa Bmax. Kikubwa ambacho wamekifuata kuwa kama sponsor. Tuseme ni sponsor, sio kama. Wamekuja wenyewe wakatoa amount fulani ya pesa ambayo wamesema tutaichezeshea draw, waje kuna watu watawachagua siku ya Idi Mosi ambao tutaenda nao Vikindu. Kwa hiyo wametusponsor hizo pesa, wamesponsor team uniform, wamesponsor, wametoa vitu vingi. Wametoa cameraman wa kwenda naye kwenye tour ambaye ana vyombo vyote. Wametoa vitu vingi vidogo vidogo vingi sana. Kwa hiyo kikubwa wametusponsor na nasema asante kwa sababu wameona. Yaani ni muda mfupi ambao tumeanza as Nance Tour. Japo na force sana kupost kwenye mitandao yangu ya kijamii, sijaitangaza kwa ukubwa hivyo. Lakini wameona, wakatupigia simu, wakanipa hizo ofa zao. Nasema tu asante. Yes, naomba tu kama kuna mdau mwingine ambaye anaweza akaingia hapa na kusupport kwa kile ambacho nakifanya, karibuni na wakaribisha wote.
Thanks, all the best.
Thank you.
Cheers.